Lakini akipigiwa na hawara yake. We angalieni vijana hawa wahuni wenye kufuatilia videti, zile ahadi za kukutana na wasichana, namna wanavyokomeshwa. Mtu aweza akawekwa katikati ya msitu kwamba mida ya saa moja moja unisubiri sehemu fulani msituni, na chuma kikatulia pale hapo, wasikie milio ya vyura tu sehemu ile. Kama sio hiyo ahadi ya mwanamke, huwezi kusimama dakika mbili, lakini chuma kitaangalia kulia kushoto, lakini yupo tu na kuangalia saa kwa hiari yake, hatoki hapo. Sikwambia hao wenye kusimamishwa katika machemba ya vioo, mtu anapakiwa katika nyuma ya nyumba kwenye chemba siweji, sehemu ambayo katika hali ya kawaida huwezi kusimama nusu dakika, hiyo harufu inayotoka hapo, lakini mtu anasimamishwa hapo madakika, ile harufu wala haisi, sababu anamsubiri mtu na akipoteza hiyo ramani hataonekana. Kwa hiyo anatulia pale pale kama mzigo, kimya. Bali sikwambii wale wenye kuhamishwa vichochoro vyenye vinyesi na mikojo na vyupa na misumari, atapelekwa uchochoro huu, ataambiwa kesho mchochoro ule, vichochoro vyote anahamishwa. Walivyokuwa wabaya watoto wa kike hao, watu wahamishwa vichochoro tu. Jana nilikuwa na kazi sikuweza kutoka, sasa leo nisubiri kichochoro kile, chuma kinahama. Vichochoro vingine hata serikali haijawahi kufika huko kufanya usafi, lakini yavijua, anaweza kuelezea, mtaa mchafu huu, yani hapo ndani hapo mavi matupu, umefikaje? Aliwekwa jana hapo. Bali pana watu hawajawahi.